Haya bwana, wakati Fiston Mayele akiendelea kuweza kuwatetemesha, akiendelea kuweza kutetema kwenye kila mchezo ambao Yanga wanaucheza, kocha Nasreddine Nabi anasema hivi: mimi ndio nimemleta Mayele, nilipomwona nilijua kwamba ni mtu atakayefanya makubwa, sio tu Yanga bali kwa ligi kwa ujumla, kwa vile nilikuwa hapa msimu uliopita na kuona ni aina gani ya mshambuliaji atakayefanya kazi bora zaidi. Mimi ndio nimemleta Mayele. Ni kauli ambayo anaizungumza kocha Nasreddine Nabi. Anasema nilipomuona nilijua kwamba ni mtu atakayefanya makubwa sio tu Yanga bali kwa ligi kwa ujumla, kwa vile nilikuwa hapa msimu uliopita na kuona ni aina gani ya mshambuliaji atakayefanya kazi bora. Kazi ya Mayele sio mbovu, ni kazi bora kweli, kama ambavyo kocha Nasreddine Nabi anamuaminia na kile ambacho anakifanya kwa hivi sasa ndani ya kikosi chake cha kwanza. Ameendelea kuweza kuwatetemesha kwa maana kuendelea kuweza kufunga kwenye kila mchezo ambao Yanga inacheza. Ukiangalia kwa tathmini fupi na ile average ya Fiston Mayele ni karibia kila mchezo amepachika bao moja, au tuseme tukadirie makadirio ya kwamba ana uhakika kuweza kufunga katika kila mchezo. Bwana, karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama ni mwanafamilia na umekuwa ukitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali kila siku na kila wakati, na hii mimi ndio kazi ambayo nilichagua ya kuweza kukufahamisha na kukupa taarifa zenye mwendelezo. Habari ya nchi ni kuhusiana na Fiston Mayele, ukiachana na habari ya dunia, vita ya Urusi na Ukraine, na Yanga wenyewe wanasema kwamba ile haihusiani na msimamo wa ligi kuu wala haiingiliani na msimamo wa ligi kuu, tabaki kuwa vile vile. Kwa hiyo habari ya nchi ni kuhusiana na Fiston Mayele na kiwango bora ambacho ameendelea kuweza kuwa nacho na kuendelea kuweza kufanya vizuri ndani ya kikosi cha timu ya wananchi, naizungumzia Young Africans. Na mshambuliaji huyo ambaye ndiye kinara mabao Fiston Mayele mpaka sasa hivi ametupia mabao 9 katika ligi kuu, na katika michezo dhidi ya Kagera Sugar alikuwa ameiteka asilimia kubwa ya nchi kwa staili yake pia ambayo yuko nayo ya kushangilia kwa namna ya tofauti. Sasa kocha Nasreddine Nabi ametoa tathmini na kusema kwamba kazi ambayo anaifanya bwana Fiston Mayele kwa hivi sasa ni asilimia 60 tu kati ya zile asilimia 100. Sasa unaweza kujiuliza kwamba kama ni ile ndio asilimia 60, jiulize kama akiwa zaidi ya hapo itakuwaje. Na kocha Nasreddine Nabi anasema mpaka sasa Mayele amefanya kazi yake kwa asilimia 60 tu, licha ya mashabiki kuzidi kupagawa na mabao yake na staili yake ya kuweza kushangilia kwa kupiga mkono na kuweza kutetema la kuweza kutetemesha huku kwenye ligi kuu. Kocha Nasreddine Nabi anasema kwamba Mayele anaweza kufikia asilimia 40 ya kazi yake, lakini kuna vitu ambavyo ataendelea kuweza kuboresha taratibu na ili kuweza kufikia kwenye kiwango hicho. Anasema hivi kocha, namnukuu, hadi sasa naweza kusema amefanya kazi kwa asilimia 60 tu, ingawa bado kuna nafasi ya kufikia hata asilimia 100. Yapo mambo anayotakiwa kuboresha zaidi. Anasema jambo kubwa ni kuweza kujiweka katika mazingira ya kufunga zaidi mara kwa mara, na mara nyingi anakuwa anapokea mpira akiwa anaangalia kwenye eneo la mpinzani. Anasema tuna changamoto ya viungo wanaocheza pembeni, bado hawajajua ni aina gani mipira ya kuweza kumpa Mayele. Angalia krosi aliyopiga Saido Ntibazonkiza wakati tulivyocheza na Mtibwa, mipira kama ile ya chini na juu inatakiwa iwe mingi. Ndivyo ambavyo anasema kocha Nasreddine Nabi. Anasema na mimi ndiye nilimleta Mayele, nilipomuona nilijua kwamba ni mtu atakayefanya makubwa sio tu Yanga bali kwa ligi kwa ujumla, kwa vile nilikuwa hapa msimu uliopita Na kuona ni aina gani ya mshambuliaji atakayefanya kazi bora hapa, na ndicho ambacho anakisema. Na akaendelea kusema kwamba wachezaji wakubwa wanalindwa, kila mtu anaagiza shangilia ya Mayele, hata wapinzani wetu. Lakini anasema jina lake litafanya mabeki kuweza kumkamia, ila waamuzi pia wanatakiwa kuweza kuliona, na mara chache wamekuwa wakiliona hilo, hawalioni mara nyingi. Kwa hiyo wachezaji wakubwa Ulaya wanalindwa, angalia Messi, hata Cristiano Ronaldo, yapo mazingira ya kuweza kulindwa. Pia kuna mabao yake mazuri tu yanatakiwa yanakataliwa. Kwa sasa angekuwa na mabao hata zaidi ya 11 ingempa nguvu zaidi ya kuweza kukimbia na kuweza kufunga mabao mengi zaidi ambayo amekwisha kuweza kupachika mpaka hivi sasa. Mambo ya Fiston Mayele mzee wa kutetema na kile ambacho kocha Nasreddine Nabi amekizungumza. Una mtazamo gani? Unasemaje kuhusiana na hili? Karibu sana, iache maoni yako, nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi na kukumbusha uweze kujiunga kwa ku subscribe. Nikutakia wakati mwema.
Du victorieux. Il faut être sportif et savoir donner les mérites des autres, du travail qu'ils font, même si le résultat ne marche pas en leur faveur. Il faut respecter les efforts des autres collègues et tout ça. Et si j'ai dit ceci, c'est parce que je rencontrais cette équipe Sugar United, le premier match, et j'ai vu son niveau. Et aujourd'hui, je jouais contre elle et j'ai vu la progression énorme. Donc c'est le mérite de travail du coach, le mérite des efforts des joueurs. Et moi, je suis honteux de parler de moi, je n'aime pas parler de moi. Peut-être j'ai des meilleurs joueurs que lui, qui fait que on a gagné. Mais dans le football, il faut sortir de oui, on a gagné et dire, avoir de la réflexion et dire quand même, il y a des gens qui travaillent, sont sérieux. Et là, je tiens mon chapeau au coach là pour le travail et la progression qu'il a fait pour son équipe.
Anasema kwanza kwenye michezo inabidi kuwa na hiyo spirit ya kumpongeza mwenzio, hata kama matokeo yametoka mazuri upande wako, lakini umpongeze pia yule ambaye umekutana naye, sababu ndo mchezo wa mpira wa miguu ulivyo. Akikumbuka mechi ya kwanza alicheza nao huko Kagera, na leo jinsi amecheza nao amekuta kuna mabadiliko tofauti na jinsi walivyocheza mechi ya kwanza. So ni kitu ambacho cha kumpongeza kocha wa timu ya Kagera na wachezaji wake pia, sababu kuna coach Baraza sawa Francis na wachezaji wake kwa jumla kwa kazi ambayo wanaoifanya, sababu kuna mabadiliko makubwa ambayo wameona kwenye timu ya Kagera Sugar.
Coach Baraza Francis. Francis.
Sio sababu yeye anaweza kawa na wachezaji ambao ni bora kuwazidi wale, lakini hapana.